Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Country Boy Country Wizzy, kitu ambacho amekifanya mara tu baada ya kujitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide, lebo ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na kama ulikuwa ufahamu bwana, ni kwamba tumeshazungumzia hii issue full story, tumeshaikava katika channel yetu. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu utakuwa unafahamu nini ninachozungumza. Sasa hivi bwana, baada ya Country Boy kujitoa katika lebo ya Konde Music ni kwamba amefuta Konde Gang, kwamba yuko signed chini ya Konde Gang katika bio, lakini pia vile vile amefuta posti zote ambazo zinahusiana na Konde Gang katika page yake, na hivyo amebakisha posti tatu tu, ambayo moja alikuwa amepiga na Davido, nyingine ni ya cover ya wimbo wake na nyingine ya watoto wakiwa wana vibe na wimbo wake mpya. So Country Boy bwana ameacha posti hizo tu nne katika kurasa wake wa Instagram, ambapo hiyo habari bwana imeshaanza kusambaa huko mitandaoni, ambapo kuna page hapo ameandika kwamba bwana ni headline za rapper Country Wizzy ambaye anazidi kuclear the air kwenye social media zake kwa kuwa sio memba tena wa Konde Gang. Baada ya kufuta asilimia kubwa ya picha alizowahi kupiga akiwa ndani ya record label hiyo katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa sasa ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Country Boy Country Wizzy utakutana na posti nne tu ambapo moja ni ya mwaka huu, huku akiacha posti nyingine za mwaka jana, ambapo picha mojawapo ni ile aliyopiga na mwanamuziki wa Nigeria Davido. Bwana, so hicho ndio kitu ambacho amekifanya. Naona Country Boy bwana ameamua aanze upya, na ili kueleleza kitu kama hicho kwamba anaanza upya, ameamua afanye ku clear ile page yake ya Instagram kwa kufuta picha zote na kuacha posti tatu tu. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.